Habari wapenzi wafuatiliaji wa masomo yetu kupitia chaneli hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada imekuwa ikiwaletea masomo mbalimbali yanayohusu elimu ya nyota na maumbile, huku lengo letu likiwa ni kuhakikisha kuwa mnapata elimu na ufumbuzi juu ya nyota zenu kwa ujumla. Nitumie fursa hii kuwakumbusha wale ambao bado hamjasubscribe channel yetu, basi msubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili muweze kuwa miongoni mwa wadau wetu wanaopewa taarifa pindi tunapoweka somo jipya. Nikukaribishe katika utabiri wa nyota katika siku ya leo ya Jumatatu, siku ya tarehe 22 ya mwezi wa 4 mwaka 2024. Tukianza na nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya punda. Wewe mwenye nyota ya punda, katika siku ya leo ya Jumatatu unatakiwa kujiweka mbali na mabishani. Unatakiwa kujiepusha na ubishi, kwa maana ubishi utakuingiza kwenye mzozo na matatizo mazito. Nyota ya punda inaonyesha kuwa wamiliki wake watapitia changamoto za afya kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa ya hivi karibuni. Jiandae kupitia changamoto za hapa na pale za kiafya, lakini usiwe na wasiwasi, hilo litapita tu. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeupe ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ng'ombe. Tukitazama nyota ya punda katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya punda, bado mahusiano yako yametawaliwa na chuki na maumivu ya hapa na pale. Unashauriwa usikate tamaa, bali kuendelea kuongeza juhudi za kuhangaika ili uweze kufanikisha kuleta utulivu kwenye mahusiano yako. Vile vile unapaswa kujitahidi kupunguza mawazo ndani ya kichwa chako ili uweze kukaa vizuri zaidi. Tukitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe upo kwenye wakati mzuri sana katika upande wa kipato na uchumi. Mzunguko wa kazi, biashara na pesa unaonekana umekaa vizuri kwenye nyota yako. Jiandae kupokea makubaliano ya kazi zenye pesa nyingi katika masiku yanayofuata. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya dhahabu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya ng'ombe katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya ng'ombe unatakiwa kuchunga kauli zako. Unatakiwa kufikiria vizuri kabla ya kufanya maamuzi yako. Tunakushauri kuongeza subira, lakini vile vile unapaswa kuwa mpole zaidi na kutumia busara katika siku ya leo ya Jumatatu. Tukitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mapacha. Wewe mwenye nyota ya mapacha, inawezekana ukapitia changamoto za magomvi na watu wako wa karibu, hususan ndugu. Ikiwa utatokea mzozo wa aina hii, basi jitahidi kuwashirikisha ndugu zako wakubwa ili waweze kusaidia kuumaliza. Katika siku ya leo ya Jumatatu, jiepushe sana na upweke. Unatakiwa kujichanganya na watu ili kuweza kukaa vizuri zaidi. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya kijivu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya mapacha katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya mapacha, changamoto na vurugu nyingi unazozipitia kwenye maisha yako zinatokana na mahusiano yako kutokukaa vizuri. Kuna changamoto kubwa sana inayokuandama kutokana na mahusiano yako. Unatakiwa kutumia muda huu vizuri ili kuweza kujitafakari wewe mwenyewe. Kama unaona ipo haja ya kufanya maamuzi, basi chukua maamuzi. Tukitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa, kama ni mfanyabiashara, basi tunakushauri kufanya utaratibu wa kuhama hilo eneo la biashara, kwa maana hapo ulipo pana kiza na hakuna maendeleo kwako. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunakushauri kuwatembelea wazazi, na kama wako mbali sana na wewe, basi jaribu kufanya nao mawasiliano japo kwa simu. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya silver ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya kaa katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya kaa, kama unaona huyu mpenzi uliye naye hana manufaa na wewe, tunakushauri kutomng'ang'ania, kwa maana ukimng'ang'ania pasipo na mwangaza kwenye maisha yako ni sawa na kukumbatia matatizo wakati unajua hayo ni matatizo. Kitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba upo kwenye kipindi kizuri cha mafanikio, lakini mafanikio yako yanategemea msaada kutoka kwa mtu mwingine.
Kama unaona yupo mtu ambaye unaweza kumpelekea ombi lako, basi hebu mpelekee ili akusaidie kutatua baadhi ya changamoto. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyekundu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya Simba katika upande wa mahusiano na mapenzi, unapaswa kuacha kabisa hiyo hali ya kukata tamaa, kwa maana subira, uvumilivu na busara yako vinaweza kukupa mafanikio na kukufungulia mlango mpya katika mahusiano yako. Tukitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mashuke. Wewe mwenye nyota ya Mashuke, ikiwa unahitaji kupata mafanikio katika siku ya leo, unashauriwa kutofanya mambo peke yako. Mtafute mtu na umshirikishe, hususan mtu huyu akiwa rafiki, utafanikiwa sana katika siku ya leo kuanzia nyakati za asubuhi mpaka saa 9 mchana. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeusi ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya Mashuke katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Mashuke unatakiwa kupunguza ujanja ujanja. Ili uweze kufumbua fumbo lililokuwepo kwenye mahusiano yako ya kimapenzi, unatakiwa kuwa mpole sana kwa mwenzako, kwa maana unavyojionyesha wewe ni mjanja kuliko yeye, anashindwa kukushirikisha katika mambo ya msingi sana. Tukitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mizani. Wewe mwenye nyota ya Mizani bado unaonekana upo kwenye kifungo. Na vile vile hapo nyumbani hapana kheri na wewe, pana mazonge. Nyumba unayoishi imetawaliwa na nuksi na kila kitu kinaonekana kukwama. Unatakiwa kutafuta usaidizi haraka iwezekanavyo. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya dhahabu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya Mizani katika upande wa mahusiano na mapenzi, jiandae kupokea habari njema kutokana na mahusiano yako. Lile fukuto au vuguvugu baya lililokuwa likiendelea lipo mbioni kuisha. Haupaswi kukata tamaa, unatakiwa kuongeza juhudi ili uweze kufumbua fumbo lililokuwepo katika mahusiano yako. Tukitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Nge. Wewe mwenye nyota ya Nge upo katika siku nzuri sana ya kupangilia mipango yako. Katika siku ya leo ya Jumatatu, unatakiwa kuliendea lile jambo ambalo linalohusu mafanikio yako ya kimaisha, hususan kufikiria zaidi kuhusu maisha ya baadaye. Unachotakiwa kufanya ni kuiondoa hofu ndani ya nafsi yako na kuzidisha mapambano ili ufanikiwe. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya bluu ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mshale. Wewe mwenye nyota ya Mshale unatakiwa kuongeza subira katika maisha yako. Zipo dalili za wewe kufanikiwa, ijapokuwa hayo makubaliano uliyoyaingia yanaonekana kuwa yameghairishwa, lakini hilo jambo bado lipo pale pale na utafanikiwa kulitimiza ikiwa utaongeza bidii katika kulifuatilia. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya maroon ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya Nge katika upande wa mahusiano na mapenzi, bado umekuwa unasumbuka sana kichwani mwako. Umekuwa unawaza kuhusu namna gani unaweza kupata utulivu. Katika siku ya leo ya Jumatatu, unapaswa kufanya maamuzi ya kimahusiano peke yako. Haupaswi kupata mawazo kutoka kwa mtu yoyote. Unapaswa kusikiliza nafsi yako nini inataka. Tukitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mbuzi. Wewe mwenye nyota ya Mbuzi, inaonekana mafanikio yako mbali na wewe katika siku ya leo ya Jumatatu. Ili uweze kupata ufahamu na ufunuo juu ya siku yako ya leo, hebu tumia muda wako katika kushauriana na mwenza wako, kwa maana ya mpenzi wako. Mawazo yake yatakusaidia kufungua milango mipya. Katika siku ya leo ya Jumatatu, tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya pinki ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya Mbuzi katika upande wa mahusiano na mapenzi, hata kwenye swala zima la mahusiano na mapenzi, bado siku ya leo sio nzuri kwako. Kutakuwa na magomvi ya hapa na pale. Vile vile mwenza wako anaweza akakuchukia pasipo na sababu. Tukitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Ndoo. Wewe mwenye nyota ya Ndoo, licha ya kuwa umepanda milima na mabonde na vizingiti ni vingi sana kwenye mfumo wako wa maisha, katika siku ya leo ya Jumatatu, jitahidi kuwa karibu na viongozi wako au mabosi wako, kwa maana mtakuwa na mawasiliano na maelewano mazuri sana.
Unashauriwa kuitumia nafasi hii vizuri ili uweze kufanikisha azima yako. Katika siku ya leo ya Jumatatu tunakushauri kutumia mavazi ya rangi ya silver ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya ndoa katika upande wa mahusiano na mapenzi, kama bado unasumbuliwa na mahusiano, tumia muda wako katika kufikiria juu ya uaminifu na ukweli wa mwenzako. Ikiwa utatuliza akili yako vizuri na kufikiria, utagundua ni nini ambacho kinasababisha mahusiano yako kuyumba. Tukitazama nyota ya mwisho katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya samaki. Wewe mwenye nyota ya samaki, jiandae kupitia changamoto kidogo katika siku ya leo. Utapata usumbufu wa hapa na pale katika kutimiza malengo yako. Huenda ukahisi unadharauliwa au watu wakakuona wewe kama si lolote si chochote. Usivunjike moyo, ongeza bidii zaidi, katika masiku yajayo utafanikiwa sana. Katika siku ya leo ya Jumatatu tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeusi ili kujiongezea bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya samaki katika upande wa mahusiano na mapenzi, jiandae kupokea furaha kutokana na mahusiano yako ya kimapenzi. Katika siku ya leo ya Jumatatu, nyota yako inaonekana imetawaliwa sana na mapenzi. Jiandae kupokea usumbufu katika siku ya leo, hususan kutoka kwa wale wapenzi ambao ulikuwa nao katika mahusiano hapo zamani. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, tumefikia mwisho wa utabiri wa nyota katika siku ya leo ya Jumatatu ambayo ni siku ya tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2024. Nikushukuru kwa kutuazima sikio lako na kutupa muda kutusikiliza. Nikutakie ufuatiliaji bora wa masomo yetu ya sasa na yajayo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.